Tuko hapa siku ya leo kwa sababu yenu nyinyi. Hii safari tumeianza sio juzi juzi, ni safari ambayo tumetembea pamoja kutoka wakati mlikuja kwangu kwanza, mkaniambia mko na shida za container zenu ambazo zilikuwa zaidi huko zimeshikwa kwa port. Ama naongea uongo? Kweli ama sio kweli? Kwa zaidi ya container 1,000 ambaye zilikuwa zimekwama huko, tukakuja tukasaidiana huko, tukaenda, zile zilikuwa Mombasa, zingine zilikuwa hapa ICD. Na mkaniuliza mnataka solution ambayo itakuwa permanent, si ni hivyo? Yeah? Tukakuja. Nataka kushukuru viongozi wa KRA, wa Kenya Railways. Tukakuja wakati tulikuwa tunaanza hii shughuli ya reli hii yetu, Mugithi hii yetu hii, na tukakuja tukatembea hapa, nikawauliza hii uwanja kubwa namna hii inafanya nini? Na wakaniambia iko tu ni ya serikali lakini haifanyi. Na tukatembea pamoja na wao na tukasema kwa nini basi tusitumie huu uwanja kusaidia wafanyibiashara wetu wadogo wawe na uwezo wa kuwa na pahali ambapo wanaweza kuja kuchukua mizigo yao bila shida nyingi, na pia ni karibu na pahali ambapo wanafanya biashara zao. Na nataka niwashukuru wakurugenzi na wafanyikazi wa Kenya Railways pamoja na wa KRA, kwa sababu wakati tulikubaliana hivyo wakaanza kujiandaa na wakatayarisha huu uwanja. Na mnakumbuka ya kwamba mwaka uliopita tukakuja tukafungua hii hub ya kwanza, si ni kweli ama nasema uongo? Eh? Na wakati tulikuwa hapo mkasema tena hii nafasi ni ndogo, tunataka uipanue kwa sababu hii haiwezi kuhakikisha ya kwamba wafanyikazi, wafanyibiashara wote watatoshea. Si ni hii iko hapa nyuma yetu hapa? Eh? Kaambia wacha tuangalie. Na tena nataka kuwashukuru wenzetu wa Kenya Railways, wenzetu wa KRA. Hizi godowns ambazo ziko hapa pia hazikuwa zinatumika, wakaenda wakazirekebisha, na sasa tuko na facility ambayo inaweza kuhandle a minimum of 10 containers every day. Jameni, sasa ni nyinyi mshindwe na biashara, msikuje kuongea juu ya serikali tena. Ama ni namna gani wenzangu? Si ni hivyo? 10 containers every day mnaweza kupata wapi? Si ni hivyo? Mkakuja mkaniambia mnataka we simplify njia ya clearance. Si ni kweli? Tukasema basi each container 2.2 million. Si ndio? Consolidator alete, alipe ushuru, mwenye container akuje achukue mzigo yake. Tulifanya hatukufanya? Si ndio hiyo iko sasa? Yeah? Mkakuja tena mkasema, oh, sasa unajua tumelemewa na hii watu yeku ya KEBS, sijui wanatucharge ilikuwa ngapi? 2.2%, 5% per container, yeah? Tunataka utushukishie bei. Haya, si ndio hiyo tumeshukisha mpaka 0.6%. Kweli ama sio kweli? Ni kweli ama sio kweli? Eh? Ni kweli? Yeah? Sasa mko na facility ambayo inakaribia biashara yenu.